Mwaka 7 akafa. Mtu wake pia akaenda jaza dunia, jaza jaza. Hakuangalia kujaza dunia inataka mu au watoto inataka mu, hii mali inataka mu, ya akaona tu mali yako, watoto yako weka nadhiri kwa Mungu. Ukicheza kutoka bure duniani. Amen. Haya, soma.
Naye alikuwa ni mwanawe wa pekee, wala hakuwa na mwingine mwana wala binti, ila yeye peke yake.
Oh.
Ikawa alipomuona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu.
Oh, analia sasa. Kwa sababu nadhiri itafanya kazi, lazima huyo akufwe.
Yes.
Chunga ya mambo yanaingia ndani yake, itoa boma lako, watu yako, mali yako. Mwisho utapata dunia hauna chochote na ulikuwa nacho. Chunga. Alijuta, lakini lazima nadhiri ifanye kazi. Amen.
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 Waamuzi 12 mstari wa 7 hadi 13. Ndio nawaleta kwa laini. Na uvunje hiyo pembe refu iko kwako hiyo. Inakuzuia usifanikiwe ama toka usifanikiwe. Navunja leo. Soma.
Huyo Yefta akawa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 6. Ndipo akafa Yefta Mgiladi, akazikwa katika miji ya Gileadi mmojawapo. Baada yake huyo Ibizani wa Bethlehemu akawa mwamuzi.
Ibizani akawa mwamuzi badala ya Jephthah. Aya, Ibizani alifanya nini? Sikia.
Alikuwa na wana 30 na binti.
Soma, unacheka.
Alikuwa na wana 30 na binti 30.
Biblia iko hivyo, ndio ikataa hii maandiko hapo. Soma wasikie.
Akawapeleka waende mahali pengine. Kisha akaleta wanawake 30 kutoka mahali pengine.
Alikuwa na watu wanaume 30 na wana wasichana 30. Akaamua kupeleka wasichana wale mahali fulani na achukua wasichana huko 30 alete kwa hawa. Yaani nadhiri yake ni hiyo. Akumbuki Mungu na hao watoto wanataka Mungu na hataki akumbuki Mungu, atakana bariki watoto ndio wazao mali yao. Yeye anaona tu kujaza dunia. Haya, twende.
Akawa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 7.
Haya. Baada ya kuwa miaka mingi kwa sababu ya nadhiri ya Mungu, akapewa miaka 7.
7.
Baba yake alikuwa miaka na inapanda na inashuka.
Naam. Inashuka.
Ile maisha baba yetu alipitia tusipoomba vizuri. Kwanza zile itakuwa mbaya sana na kushinda yao. Kwa sababu hakuwa na nadhiri ya Mungu. Soma.
Huyo Ibizani akafa akazikwa huko Bethlehemu.
Aha.
Na baada yake huyo Eloni Mzabuloni akawa mwamuzi wa Israeli. Akawaua Waisraeli, akawaamua Waisraeli muda wa miaka 10. Huyo Eloni Mzabuloni akafa akazikwa katika Ailoni katika nchi ya Zabuloni.
Huyo naye akatawala miaka 10. Ombi mama ongeza, aendelea.
Baada yake huyo Abadoni mwana wa Hieli Mpirathoni akawa mwamuzi wa Israeli. Naye alikuwa na wana 40.
Haya, umeona hapo? Unaona hapo?
Amen.
Ule mwingine akapewa miaka 10. Lakini ukiangalia kwa wote hakuna mtu alikuwa na nadhiri ya Mungu. Hakuna. Sasa huyo mjukuu wa ile, amen.
Amen.
Yeah, baba yake alikuwa na 30, wasichana 30, mabinti 30 na vijana 30. Ambao ni 60. Huyu naye 40 40. Wewe bado wewe unalia nini? Soma.
Naye alikuwa na wana 40 na wajukuu 30.
Na wajukuu 30 tena wajukuu wameongezeka. Yaani sasa hakuna pale mama walienda, walirudi nyumbani. Na wajukuu warudi nyumbani.
Nyumbani.
Ni kawaida. Kuna nadhiri wamekosa. Hii ukoo, hii familia, kuna nadhiri ya Mungu haiko ndani yao. Watoto wanaoleka wanarudi nyumbani. Ilikuwa kwa nani? Babu yake. Tati tati. Ule mwingine ndio hiyo akafa, ule mwingine akatawala, alipochukua utawala naye alikuwa bila watoto hata mmoja. Wa pili naye akawa bila watoto mmoja. Watatu naye alipochukua hiyo urithi pia 40 40. Nadhiri ndio hakuna. Hapo jua au watu Mungu anampa. Hii utawala Mungu anampa. Hii biashara Mungu anampa. Hii kazi anampa, inataka nadhiri ya Mungu.
Ya Mungu.
Salimia mwenzako, roho iko wapi? Chochote Mungu amekubariki lazima uweke nadhiri na Mungu. Ni watoto wako, ni ndoa yako, ni biashara yako, ni mali yako. Weka nadhiri na Mungu. Ndio Mungu atalinda watoto, atalinda hiyo mali, ndio biashara, atalinda hiyo kazi. Lakini ukiichezea hakuna kitu hapo.
Amen.
Ndio waganga waligundua, wanafanya matambiko ya ng'ombe na mbuzi na damu ya ndege, damu ya wanyama, na pia wanatoa sadaka zao ili wazuie wewe usifanye biashara, usiwe na kazi. Wanashika hazina yako. Leo usipoomba kwa bidii utajua pale hazina yako ilifichwa. Hazina yako ilifichwa, utajua. Lakini ukiomba kwa bidii utajua pale hazina ilifichwa.
Amen.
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 Isaya 45:3. Hawa wachawi ni watu wabaya sana. Hawa maadui kwa familia watu wabaya. Wakiona biashara yako na kazi yako, wamejua hiyo kazi, wamejua biashara itafanya watu wasome, itafanya ununue shamba, uwe na mali, watashika hazina yako, hazina yako. Ili kwa sababu kwa hiyo hazina utaweka nadhiri na Mungu. Utaweka nadhiri, nitakuwa nikitoa fungu la kumi, nitakuwa nikitoa sadaka, nitajenga huduma ya Mungu, nitatoa dirisha, nitatoa simiti, nitatoa viti. Hawataki, wanajua kupitia kwa sadaka, ukiweka nadhiri na Mungu utatimiza. Ukitimiza kuna kitu utabarikiwa nayo. Sasa wanafunga njia ya biashara na njia ya kazi na njia ya hazina. Ili sasa ukienda kanisani, damu ya Yesu iko, lakini mkono imefungwa.
Fungwa.
Soma.
Tasoma Isaya 45 kuanzia mstari wa 3. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri.
Amen.
Amen.
Baada ya kuomba sana, Mungu anaambia na Mesaya waambie, kuna hazina yao, kuna mali yao, kuna biashara yao, kuna kazi yao ilifichwa mahali ya siri, sehemu ya waganga, sehemu ya wachawi, kwa mitungi ya manyoka, mitungi za madhabahu ilifichwa kwa sehemu ya giza ya siri ya waganga. Soma hapo, najua hajapata, huyu hajasikia mzuri.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri.
Ndio hiyo, nami nitakupa hazina ya giza na zile mali ilifichwa kwa sehemu ya siri. Ni siri gani ilifichwa mahali pale? Mali yako, uzao wa tumbo yako, akili yako, biashara yako, hatua ya masomo ya watoto, ile pesa ilichukuliwa ikapelekwa mali ya siri kwa wale waganga na wachawi. Wakachukua zile nguo, zile picha, zile nywele, wakapeleka huko ili wakumalize.
Amen.
Lazima tuombe kwa bidii, tuombe nguvu za Mungu tushukie, tushinde matabiko na hiyo kafara na limitation zao na magano yao, na gano ya Yesu itawale. Amen. Amen. Iko hii mambo yako ilifichwa na lazima tuitoe hii mwezi, tuitoe ili ung'ae kwa damu ya Yesu.
Wanashika hazina, wanajua utaenda kutoka nadhiri kwa Mungu. Sasa wanaona kitambo yake nadhiri, wacha tushike pesa, tushike matoleo, tushike biashara. Alikuwa ameweka atajenga kanisa, wanamfanyia ule aliyeweka nadhiri na Mungu, nitajenga kanisa mwaka ujao, nitajenga kanisa. Mwaka inafika hivi, anaanza tu mwaka mzuri, kufikia tarehe 8 anakufa, na mjengo ilikuwa tarehe 15. Haya, alikuwa mwanamke akasema, vita ya uzazi wangu ya utasa nitatoa. Nikishatoa naweka nadhiri ya huyo mtoto, nadhiri ya hii pesa, nadhiri ya hii biashara, nadhiri ya elimu, nadhiri ya hii shamba, nadhiri ya hii boma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri.
iko hivi imefichwa. Nyota yako ya elimu imefichwa, ya kazi, ya watoto yako, ya ndoa yako, ya biashara yako, ya uzao tumbaki imefichwa mahali wa kuachia majini. Usiku mwingine anaota ndoto, ameoleka kwa ndoto, lakini miaka na miaka oleki hata huyu. Kuna msichana mwingine nilimwombea mwezi mmoja umepita. Yeye kwa ndoto analetewa ako na nyumba kubwa na watu wanne na mabodyguard, lakini duniani hata hajawahi kuoleka, hata hana kazi kama hiyo, hata hana bodyguard. Ni nini? Maana yake nini? Aliolewa na mapepo ya baharini, kwa huko kwa maroho, kwa ulimwengu wa kiroho. Yeye ana nyumba kubwa, ana watoto, ana mali, lakini duniani hana. Maana yake baraka yake ya ndoa, baraka yake ya watoto, ya nyumba mzuri ilichukuliwa kupelekwa baharini. Ni kwa sababu alitoa hizo ndoto. Mwingine analetewa ndoto akinyonyesha mtoto, nyonyesha mtoto, lakini hajawahi kupata na mtoto. Maana yake nini? Watoto wake kwa baharini, yeye sasa physically hawezi pata. Na mwingine anatoa ndoto, anaona huyo spiritual husband ama spiritual wife, roho za mahaba unaziona kwa ndoto. Ukiona hizo roho, unajua unaona kama ni mchezo. Hasa hapo unasema hii mambo inanisumbuaga mimi, naona tu nimeoleka na kapepo kana nitembeleaga usiku hata mchana. Wewe unaogopa, una aibu, unakaa tu. Bwana, hiyo pepo ukiona kwa usingizi ama kwa ndoto, hiyo pepo haitakubali uwe na ndoa. Najua hata nikwambia ile mkono hata useme huwezi kubali, lakini nakujenga ndio ufungue roho yako kuja tukuombea hapa. Na leo zitatoka. Zitatoka leo. Hiyo majini mahaba inayosumbua ndoa yako, inasumbua watoto yako, inasumbua biashara yako, inasumbua kazi yako, lazima ishindwe leo katika
Amen. Ikamatwe leo. Itoke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
hiyo majini mahaba. Ina akili mingi. Ingine kuja na sura mtu najua, ingine na sura ya watu, hata ukoo yako, hata familia yako. Amen. Na si ati ni yao, ni majini mahaba inakuja kwa sura fulani, lakini si hao. Ni hiyo majini ya baharini taki ndoa yao. Kuja kwa sura ya mtu mwingine, hata ndugu yako, hata wazazi wako, hata rafiki yako, hata mtu anajua. Wako shindo na huyu ametokea wapi? Hata wengine kutoa sura ya msichana alitoa sura ya baba yake. Kijana alitoa sura ya mama yake. Jini mahaba. Mpaka anashangaa hii ndoto aina gani? Mwingine alitoa sura ya mtu yake kijana. Na mama ameoleka, kumbe hii ni majini hapa inakuja kwa sura kuharibu nini? Ndoa, maisha ya watoto, maisha ya biashara, maisha ya mali yako. Usipeke nadhiri kwa Mungu. Hiyo majini mahaba inakusumbua. Ilisumbua mama, imerudi kwa watoto.
Watoto.
Salimia mwenzako. Mwambie majini mahaba nitaitoa leo.
Majini mahaba nitaitoa leo.
Hata kama unakataa iko tu kwa hiyo mkono yako inatoka. Salimia huyo inatoka. Inatoka.
Inatoka.
Amen.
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 Niwachie hapo. Umechoka? Namalizia sehemu ya mwisho. Amen. Ni kuomba. Ni kuomba sana. Unatoa ndoto ya shule zamani. Hiyo ni maana yake maisha yako Kuna roho fulani itaki usonge mbele, itaki kurudishe nyuma. Kijiji ya zamani, ex wa zamani, hiyo ni maroho inakutawala usiende mbele, kurudishe nyuma.
Mbele.
Marafiki wa zamani ulikuwa unacheza nao kama bado wadogo, unaenda kwa ndoto. Amen. Mchezo wa zamani katolololo, ile ya zamani ile kalongolongo ile ya zamani unaita kwa ndoto. Kwa ndoto sasa unacheza saa hii, nasema kwa ndoto. Hiyo maana yake mambo yake kurudishwa nyuma kindoa, kimasomo, kikazi, kimaisha. Amen.
Amen.
Nikimalizia Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa 3 hadi wa 9 namalizia. Leo nisikize vizuri kwa makini. Una vita vikali ambayo inataka kuomba na kufunga na kutoa na kuweka nadhiri. Tumeingia sehemu ya 4. Umenipata? Last week ilikuwa sehemu 3, kufunga na kuomba na kutoa. Sasa tumeweka nadhiri. Mtu asikudanganye. Ati ile kanisa tu wanaomba tu kutoa nini na nini. Uenda kwa waganga utatoa. Na wanatoa huko wanakuweka, wanakuacha unakuwa maskini. Na kwa madhabahu ya Mungu wataki uto. Amen. Na ndio na shetani anatumia akili yote bidii yote kushika hazina. Anajua kwa hazina utaweka nadhiri. Anafunga kazi, anafunga biashara. Unang'ang'ana, unang'ang'ana, ili usito ama usiweke nadhiri. Soma.
Tasoma Wafalme wa Pili 7 kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema hivi: basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Wale ukoma ile ambao walilaaniwa, walaaniwa, wakalaniwa. Na ukoo yao na familia yao wakaambiwa nyinyi wakati huo mtu akija ukoma anatupwa nje ya mji. Mikono hakuna, miguu hakuna, tumbo iko, akili iko. Amen.
Amen.
Mikono ya maana kwa Biblia ni nini? Ni kazi ya mikono yao walifungwa, wasikuwe na kazi, wasikuwe na biashara. Na hata ukiwa na tumbo, ukiwa na watoto, watoto wasifanikiwe mikono na miguu yao. Wakiwa wameoleka bwana yao wanapata watoto, lakini kazi hakuna, hatua ya kuendelea mbele hakuna. Ndio maana miguu na mikono urithi, mamlaka hawana. Sasa walikuwa walikuwa namna hiyo. Mikono hakuna, miguu hakuna. Ndio watu wengi hapo leo watembea, lakini ndani ya maisha mwao, ndani ya uzao wa tumbo yao, watoto wako ama kubarikiwa mtoto ni ngumu. Ndani ya kazi ya mikono yao haitembei. Biashara haitembei. Kazi imekataa, biashara imekataa, sikupenda kwao. Ukoma iliingia kwa mikono na kwa miguu. Lakini hao wenye ukoma ile walisema tukirudi kwa njaa tu njaa inatuuma. Tukikaa hapa njaa inatuuma. Twende, twende, twende. Hii mwaka tunasonga mbele na maombi. Hii mwaka tunaendelea mbele na maombi ya kuomba na kufunga, ya kutoa na nadhiri.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hii mwaka tunaendelea na maombi ya kufunga na kuomba na kuweka nadhiri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tutasonga mbele na mali zetu na watoto wetu na mazao yetu katika hawakujali vile walivyo, walijua Mungu akiwa ndani yao watashinda.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Wewe ndio utakomboa ndoa yako, watu yako, ndugu zako, dada zako, ni wewe. Amen. Soma. Mwingine amefunga kibeti hajamaliza.
Nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, na twende tukaliendee jeshi la Washami.
Amen.
Amen.
Wakaamua ndio kwa jeshi la Shamu, jeshi la Shamu ni watu gani? Ni waganga na wachawi na Freemason na watu wa devil worshiper. Na ile damu ya ukoo ya waganga, ile damu ya ukoo ya wachawi ndio ilikuwa jeshi la Shamu, ilikuwa imechukua nyota ya mikono na nyota ya miguu. Wakagundua pale hazina yao iko. Pale hazina yao iko ambayo inafunga biashara ya kazi wasiweke nadhiri kwa Mungu. Na leo nafungua kazi zetu zote hapa. Nafunguliwa leo biashara. Ile hazina yako Mungu akubariki. Unapotoa nadhiri hapa Mungu akubariki mara moja. Amen. Na yeyote anayesikia kwa hiyo ujumbe, kwa YouTube ama kwa Facebook, Naye Mungu ambariki, afungue hazina yake, hazina ya watu yake, hazina ndoa yake, hazina ya biashara, na mahali iliyofichwa inarudi leo katika
Amen. Amen. Yes. Jina la Yesu.
Amen. Wengine wamepewa part 3 tunajenga kuhusu Amen. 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 Part 3 tunajenga kuhusu divine helpers. Kuna watu wanapewa watoto wazuri wa kuwainua kibiashara, kikazi, hata kimasomo, ikiwa wanaponyoka wanapotea. Hiyo ni sehemu ya part 3. Haleluya. Wiki ijayo.
Amen.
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 Wanapata watoto wazuri, watu kwa biashara wazuri, wakati mtu wanataka kuomba tenda, wanataka kwa biashara, wanataka kufundisha watoto yao, wanataka kuinua boma lao, lakini baada ya muda kidogo wanaponyoka. Si kawaida, si kawaida. Lazima kuna kufunga na kutoa na kuomba na nadhiri, na sehemu ya ine pia kuna sehemu yake. Hii divine helper wa kweli wako, hata ipige 20 ni wako. Amen. Amen. Wakagundua pale hazina yao iko, hazina ya mali yao, hazina ya watu yao, hazina ya biashara yao, hazina ya shamba lao. Wakagundua ilikuwa kwa Washami, Washami. Amen. Na roho yote kama ni ya upande wa Luhya, Wajaluo, Wakamba, Wateso, Wakisii, Wakalenjin, ambao alichukua mali yako tunarudisha leo.
Kwa jina la Yesu.
Kama ni ukoo wenye Uluhya, ni ukoo ya Wajaluo, ni ukoo ya Wanandi, ya Wakalenjin, ya Wakikuyu, ya Wamasai, ya Wakamba, ya Wakosti, inarudi leo, inarudi leo.
Kamata hiyo kwa jina la Yesu.
Kama waganga ya ukoo yenu walichukua mali yako, wakachukua jina yako, inarejea leo katika
Yes. Bwana Yesu. Baba. Jina la Yesu.
Washami walitemeka, Washami walibabaika kwa sababu ya maombi ya kufunga na kutoa nadhiri.
Bwana Yesu.
Ikawa wakashtuka, oh, ninaendelea. Mungu alituma silaha, akatuma jeshi, akatuma gurumo, akatuma malaika, akatuma moto, akatuma fire. Wale Washami, wale Washami, wale Washami walikimbia katika jina la Yesu.
Bwana Yesu. Baba. Jehova. Amen.
Na Washami wote wa ukoo wenu, wa eneo yenu, watakimbia leo, watakimbia leo, watakimbia leo, watakimbia leo, watakimbia leo, watakimbia leo, watakimbia leo katika soma.
Wakamate leo kwa jina la Yesu. Wakamate huko. Kamata hao. Kamata hao kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Hey! Hey! Walipoomba kufunga na kuomba na kutoa lugha nadhiri, jeshi la Mungu lisonga mbele.
Amen.
Jeshi la Mungu lisonga mbele kwa hii mwaka.
Amen.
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 Walipoamua twende, twende, hakuna kucheza, hakuna kuogopa. Jeshi la Mungu lisonga mbele.
Amen.
Ili Mungu aonyeshe pale hazina yao iko, pale mali yao iko, baraka ya watu yao, baraka ya ndoa yao, baraka ya akili yao, ya mikono yao, ya kumiliki, mahali ilikuwa imewekwa.
Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu. Baba. Ee Bwana. Jehova. Ee Baba.
Mungu akaonyesha, Mungu akaonyesha, Mungu akaonyesha.
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Waliposhika imani ya kuomba na kufunga na kutoa na nadhiri, Roho Bwana, Roho Bwana, malaika wa Mungu alitangulia mbele, alitangulia mbele, akaenda, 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 fika mahali pale ilitendeka.
Baba. Yes. Amen.
Soma.
Twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari.
Kishindo ya mwendo magari. Kwa sababu gani? Kufunga na kuomba na kutoa nadhiri ikatuma kishindo.
Amen.
Na kwamba walikimbia. Leo waganga watakimbia. Wengine wataenda kwa makaburi, wengine kwa mahospitali, wengine kwa mochari, wengine wanatembea kwenda makaratasi huko.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Amen. Leo hakuna mchezo.
Amen.
Hii mwaka hakuna mchezo, tuko kwa kuomba hapa. Mpaka Mungu atende jambo.
Amen. Yeah.
Amen.
Amen.
Walipofika mahali pale lilitendeka. Soma.
Na kituo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, Tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Ndio hiyo.
Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao
Endelea. Wakaacha hiyo punda, farasi, nini, endelea.
na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa. Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala chakula na kunywa.
Wakaona zile chakula. Chakula tu ndio hiyo. Chakula tu ndio hiyo ilifichwa. Ndio wanalala njaa. Wanakosa chakula.
Yes.
Wanakosa nguo. Wanakosa pesa. Walipoingia pale, wala chakula. Wala chakula. Wala chakula. Wala chakula. Wala lingine soma.
Wakala chakula na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi.
Fedha yao, mali yao, duka lao, biashara yao wakaiona pale. Iliyofichwa kwa giza ya Washami. Wakaona chakula, fedha, mali, dhahabu. Amen. Wangekosa kuweka bidii, wangejua pale hazina ilifungwa. Ukikosa kuweka bidii ya kuomba na kufunga na kutoa na kuweka nadhiri, utajua pale hazina yako ilifungwa. Hazina bwana yako ya mke wako kama toka ilifungwa. Lakini ukiweka bidii, Mungu atakufunulia hiyo bidii.
Amen.
Hiyo hazina.
Amen.
Malizia.
Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha.
Ndio hiyo. Nguo tena. Mtu anatafuta nguo yako ili achukue hazina yako. Achukue watu yako, achukue ndoa yako, achukue kazi yako. Nguo tena ndio hiyo. Wakapata manguo.
Yes.
Mbona anaambia pia, anaambia manguo hapa kuna udongo, hapa kuna udongo za watu, nguo za watu, picha watu ilichukuliwa na hazina yao ikawekwa mahali. Nyota yao ikawekwa mahali. Na lazima leo tufungue. Amen.
Amen.
Wakaona nguo, tena nguo iko hapa. So
Wakarudi tena wakaingia katika hema ya pili.
ile ile wakaona hema pili, ile ilikuta hapa ndio iko hapa. Maana yake hata ndugu zao, dada zao, baba zao, wa jamii yao walifungwa pia ya Kila mahali ilikuwa na mahema.
hapo.
Hema yake aliona, yao aliona, ya ndugu zao wakaona. Imani yako itakomboa bwana yako, mke wako, watoto yako, ukoo yako, familia yako.
Amen.
Lazima uombe kwa bidii ili utoe ile hazina iliyofichwa kwa siri, irudie ndugu zako, bwana yako, mke wako, watu yako, kwa sababu umekuwekea vita ya utasa, vita ya umaskini, vita ya kukataliwa, vita ya kuachwa.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Kuna wengine sikupenda kwao, anapata ndoa hii anaachwa, anapata ndoa hii anaachwa, anapata ndoa hii sikupenda kwake. Usimtusi bure, atubutusi tupo unakataliwa. Kuna vita ya kuachwa, vita watu kufa mapema. Amewekewa zina yake ilichukuliwa ikaenda katengenezwa, akawekewa vita ya kifo mapema. Sasa wakifika mwaka fulani, ndugu wanakufa, wasichana wanakufa, ama wanaacha shule, wanaacha kazi, wanaacha biashara, ama wanafutwa, wanakataliwa na shule inaendelea. Si ati ni wabaya, ni wazuri, ni ile kitu, nguo zao, pesa yao, udongo yao, picha yao ilichukuliwa kuchukua ile hazina, kwa sababu ile hazina akipata biashara nzuri, kazi nzuri, ataenda kanisa la Mungu ataweka nadhiri. Ndio nadhiri itabariki ile kazi, itabariki biashara, itabariki uzao wao, itabariki mali yao. Sasa wanashika hazina kwanza, ndio ushinde kuomba, ushinde kuweka nadhiri. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.